Mafanikio makubwa kwa kweli ni kuwa na familia, kwa sababu nimepata bahati ya kuwa na familia sasa. Nimekuwa na mke kwa miaka 9 sasa na watoto wawili. Na kwa mtu yoyote, wacha tu kiongozi wa kisiasa, mtu yoyote kuweza kuwa na familia na mke na watoto na nyumbani kwako ni mafanikio makubwa, na familia nzuri ambayo Mungu ameijalia afya njema na amani na utulivu. Kwangu mimi, wacha cheo, wacha ubunge, waziri na mambo mengine, kwangu mimi ni la msingi sana, kwa sababu mambo yote haya yanaweza yakaondoka, lakini familia itakuwepo na familia ndio msingi mkubwa. Kwanza mimi napendelea kusoma, ndio hobi yangu ya kwanza. Na kila dakika ambayo naipata ya kurelax naitumia kwenye kusoma, kwa sababu inanisaidia kurelax, inanisaidia kupumzika. Lakini vile vile ina faida ya ziada ya kuongeza ujuzi wa mambo mbalimbali. Pili, napenda kutazama mpira ukiwa na ligi.
Unashabikia timu gani?
Mimi mshabiki wa Chelsea Football Club.
Okay.
Na tena sio mshabiki kwa sababu siku hizi kuna msemo kwamba watu wanaoshabikia Chelsea ni washabiki wapya. Mimi nimeshabikia Chelsea toka enzi hizi za Ruud Gullit na kine Gianfranco Zola. Wakati huo Chelsea ipo katikati, wala sio timu kubwa sana, lakini walikuwa wanacheza mpira mzuri sana enzi hizo, miaka 80, miaka 90. Baadaye ikaja kununuliwa. Kwa hiyo nilikuwa nashabikia Chelsea muda mrefu sana. Sasa kwa natazama mpira mara chache chache napata nafasi, na hasa mechi kubwa kubwa. Nyingine na mziki. Mziki vile vile kwangu ni kitu kubwa sana. Na nasikiliza sana mziki, Bongo Flavor sana na muziki mbalimbali, bila kubagua ya aina gani, ya kutoka nchi gani. Basi ndio vitu vikubwa ambavyo napenda kufanya. Twitter ni njia tu mojawapo ya kuwasiliana na watu, kuzungumza na watu, kujua kinachoendelea. Nadhani njia nzuri sana kama kiongozi kujua hisia za watu kuhusu mambo mbalimbali. Kwa sababu Twitter sio tu mawasiliano ya upande mmoja, kwamba wewe ukiwa na umefanya press conference basi unaweka link, umeenda wapi, unaweka picha. Nadhani Twitter ni mahala pa mazungumzo. Saa nyingine mazungumzo ni serious ya mambo ya msingi kwa nchi, lakini saa nyingine tu ni mambo ya kawaida yanayoendelea kwenye jamii. Kwa hiyo nimekuwa naitumia kwa namna hiyo kama njia mojawapo ya kuelezea fikra na mawazo yangu na mambo ninayofanya kama kiongozi, kama mwanasiasa, lakini vile kujua mambo ambayo watu wengine wanafanya. Lakini Twitter vile vile imenisaidia sana vile vile kutimiza majukumu yangu, kwa sababu yapo mambo ya kikazi mengi tu ambayo watu wamewasiliana na mimi kupitia mtandao wa Twitter, ambao nimeweza kuyafahamu, ambao nilikuwa siwezi kuyafahamu. Na vile vile inasaidia kwa sababu moja ya sifa nzuri nadhani za kiongozi ni kufikika, kwamba iwe rahisi kwa wewe kufikika, watu wa kawaida waweze kuona na kukuambia yanayoendelea na kueleza shida zao, kutoa ushauri. Kwa mimi hapa ofisini nimekutana na vijana wengi tu wa kawaida ambao wameomba miadi kupitia Twitter. Na mimi nimesema sawa, njoo ofisini Jumatatu saa 5. Sijawahi kumuona, simjui, sijui ana shida gani, lakini ameomba kukutana. Nadhani ni vyema viongozi karibu wote tukafikika kiurahisi kwa namna hiyo. Kwa hiyo sio watu wote wana namba zetu za simu. Kwa hiyo ni Twitter ni njia mojawapo tu ambayo watu wanaweza wakakufikia. Kwa hiyo nimekuwa naitumia kwa namna hiyo vile vile.
Okay.